Hamjambo wanafunzi, karibu kwenye somo la Kiswahili. Leo nataka tuzungumzie viashiria. Viashiria ni maneno yanayoonyesha mahali kitu kiko. Viashiria ni maneno yanayoonyesha mahali kitu kiko, kama vile hiki, yule, kile na kadhalika. Kwa hivyo, unapotaka kuonyesha mahali kitu kiko, unafaa kutumia maneno yafuatayo: hiki, huyo, yule, kile na kadhalika. Tuangalie mifano katika ngeli. Tuna ngeli ya awa, tuna mwanzo tuna viashiria vya karibu, karibu sana, hiyo ni viashiria vya karibu. Kuna viashiria vya mbali kidogo, viashiria vya mbali kidogo, alafu tuna viashiria vya mbali sana. Unapotaka kuashiria au kuonyesha mahali kitu ambacho kiko karibu sana, kuna viashiria ambavyo unatumia. Viashiria ambavyo unatumia kuonyesha vitu ambavyo viko mbali kidogo, na kuna viashiria ambavyo unatumia kuonyesha vitu au kitu ambacho kiko mbali sana. Katika ngeli ya awa tuna viashiria vya karibu, unatumia huyu katika umoja na hawa katika wengi. Huyu katika umoja, hawa katika wengi. Mbali kidogo, huyo katika umoja, hao katika wingi. Yule katika umoja, wale katika wingi. Tuna ngeli ya kivi, karibu sana, kiashiria ni hiki katika umoja, hivi katika wingi. Hicho katika umoja, hivyo katika wingi. Kile katika umoja, vile katika wingi. Ngeli ya ui tuna huu katika umoja, hii katika wingi. Huo katika umoja, hao katika wingi. Ule katika umoja, ile katika wingi. Ngeli ya lia, hili katika umoja, haya katika wingi. Hilo katika umoja, hayo katika wingi. Lile natumika katika umoja, yale katika wingi. Tuna ngeli ya ez ambayo huchukua hii katika umoja na hizi katika wingi, hiyo katika umoja, hizo katika wingi, ile katika umoja, zile katika wingi. Huu katika umoja, hizi katika wingi, huo katika umoja, hizi katika wingi. Mwisho tuna ule katika umoja na zile katika wingi. Kwa hivyo wanafunzi, maneno au nomino huchukua ngeli tofauti tofauti. Tuna ngeli ya awa, kivi, ui, li, ya, izi na uzi. Tuna nomino tofauti tofauti ambazo huchukua pia ngeli tofauti tofauti. Kwa hivyo kama nomino iko katika ngeli ya awa kwa mfano, unafaa kutumia viashiria ambavyo nimekupa hapo juu. Tuangalie mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza, hiki ni kiatu. Hiki ni kiatu. Huyu ni mzee. Wale ni watoto. Hivi ni vyakula vyetu. Hiki ni kioo. Hili ni koti. Yule ni ndege. Huu ni mlango. Ule ni uteo. Unapotazama mifano hiyo utaona kuwa Wametumia viashiria katika mwanzo. Kwa mfano ukisema sentensi ya kwanza, hiki ni kiatu, ni kiashiria cha karibu. Hiki ni kiatu katika ngeli ya kivi, katika ngeli ya kivi, kwa sababu kiatu kiko katika ngeli ya kivi. Hiki ni kiatu. Ngeli ya awa, mzee. Mzee yuko katika ngeli ya awa. Huyu ni mzee, kiashiria cha karibu. Huyu ni mzee. Watoto, ngeli ya awa, wale, mbali sana, wale ni watoto. Vyakula, ngeli ya kivi, hivi ni vyakula katika wingi. Kioo, ngeli ya kivi, hiki ni kioo. Hiyo tu ni baadhi ya mifano. So kwa hivyo wanafunzi, hakikisha kuwa umeandika hiyo kazi, na baada ya kuandika nitakupa zoezi ujaribu kutumia ule, huyu, hiki, lile, hizi, hawa, vile na haya kukamilisha au kujaza pengo sentensi ambazo utapewa katika zoezi. Kwa hivyo muwe na asubuhi njema na hakikisha kuwa unafanya kazi unayopewa. Asanteni na Mungu awabariki.